Game. Na kama unataka uwe vizuri katika mchezo huu, basi hakikisha hauingii kichwa kichwa na pesa yako tofauti, la sivyo itakuja kula kwako huko mbeleni. Hello everybody, this is Money Matters, your favorite show inahusiana na fedha katika nyanja mbalimbali katika maisha. And I am your host Detricia Pamba. Leo sipo studio peke yangu. And you know, napenda sana vijana. Leo nipo na kijana ambaye sio tu mbunifu bali anatumia ubunifu wake kuhakikisha kwamba inamuingizia kipato. But also he is a professional. A professional in what? In finance, project management pamoja na business development. Lakini pia amefanya kazi na NGOs mbalimbali, big companies pamoja na startups, but he's also the founder wa an investment platform inaitwa Superfolio. He is here, the one and only John Alfred. John, karibu sana.
Asante sana.
I am so excited to have you here. How do you feel?
I feel good na nimefurahi pia kuwepo hapa kuja kuzungumza kuhusu vitu ambavyo nipo curious navyo na ambavyo vinamata kwenye jamii.
Yeah, I can see the passion there. Sa, unajua mimi napenda sana hela. Personally, I should confess napenda hela, lakini napenda pia hela nilizozitafuta.
Yeah,
Lakini ukweli ni kwamba hela ni ngumu.
ndio.
Kuitafuta pia ni ngumu. And leo hii topic ambayo nilikuwa nimeichagua ni kuhusiana na investment. So nilivyokuwa naangalia kwamba nimlete mgeni gani kuja kuongelea kuhusiana na hili, then nikakumbuka, oh, I know someone anaitwa John Alfred, alafu ana platform inaitwa Superfolio ambayo nayo ni investment platform actually. So tuanze kwanza mbali kabla hatujaenda popote kule. Tunaongea na kijana. Ukiongea kuhusiana na investment au kuwekeza, tunamaanisha nini?
Okay, ukiongelea kuwekeza, kama kwa Kiingereza tunaita investment.
Yeah.
Sasa definition yake kwa Kiswahili kidogo ni changamoto kwangu, lakini kwa Kiingereza investment, lakini nitajaribu kufafanua kwa Kiswahili baada ya kuongelea kwa Kiingereza. Tunasema investment ni initiative ambayo hii ni kutoka kwenye kitabu kinaitwa The Intelligent Investor ambacho kimeandikwa na Benjamin Graham. Anasema kwamba investment ni it's an initiative which upon thorough analysis promises a safety of return. Kwa hiyo nachomaanisha kwamba ni kitendo ambacho kinapofanyiwa uyakinifu na uchambuzi kinaleta return au tunasema return ni kama faida.
Okay. Yeah.
Sasa kitendo hichi huwa kina involve kitu kinaitwa nani, hela ambao wewe unaiweka ambao inaweza kawa kwenye soko la hisa au inaweza kawa kwenye masoko mengine kama masoko ya biashara au masoko kama ya mitaji mingine kama mitaji ya nini tunasema hizi majengo au real estate.
Real estate.
Yeah.
Yeah. So tumeongelea mambo mengi sana kuhusiana na investment. Wakati tumeongelea investment umeshachanganya hapo real estate, sijui ma T-bonds, manini. Basi hapo kijana anasikiliza sasa, Mungu wangu, yani siwezi tuambie kwanza why is it important kufanya investment?
Ndio.
Kwa nini hasa sasa tuongelee na kijana hasa hasa, kwa sababu the way I feel na ninavyoona watu wengi hasa wa Tanzania lakini pia vijana hatuna uelewa mzuri katika uwekezaji.
Yeah. Ndio.
Sasa mwingine atakwambia kwamba labda mimi sina kipato au sina mtaji kwa ajili ya kuinvest, kwa sababu ukweli ni kwamba bado hauwezi ukainvest kitu ambacho hauna.
Ndio.
So kwanza tuambiane ni nini umuhimu wa kuwekeza na kwa nini kijana kuanzia sasa hivi aanze kujifunza namna ya kuwekeza, hata kama hana hela, lakini ajifunze kuweza kujua kwamba kuwekeza ni nini na niwekeze wapi, naweza kuwekeza wapi hela yangu na vitu kama hivyo.
Ndio. Kuwekeza kuna umuhimu, tena umuhimu wake ni mkubwa sana. Umuhimu wa kwanza ni kwamba unakuwa na kitu cha kujiingizia, say kipato cha ziada.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kuwekeza, say kwenye masoko kama ya financial markets, masoko ya hisa, kuna kitu kinaitwa gawio huwa kinatolewa. Kwa hiyo gawio inaweza kawa ni pato jingine ambalo unaweza kawa unajiingizia kutoka labda kwenye kipato, let's say kama wewe ni mfanyakazi au ni mfanyabiashara. Ila vile vile kuwekeza inakupa Aueni ya au nafuu ndani ya muda mrefu. Let's say wewe una mkakati wako, unaweza kufanya kazi ndani ya miaka 20, lakini baada ya miaka 20 huwezi kufanya kazi tena. Kwa hiyo utakuwa una kipato, kwa hiyo ina maana hutakuwa unaingiza kipato. Lakini kama uliwekeza let's say kwenye soko la hisa au kama uliwekeza labda kwenye biashara yako, unaweza ukawa una ahueni ile ya kukaa ndani let's say ya muda mwingine, na kwamba kwa vile ulikuwa ushawekeza na ulikuwa ushajipatia kipato cha pembeni.
Yeah.
Kwa hizo
Labda tuongezee tu hapo ukiongelea huo uwekezaji wa muda mrefu, kwa wale vijana wenzangu ambao wanafanya kazi, wanaweza wakawa kwa namna moja ama nyingine wameshalazimishwa kuwekeza katika nini tunaita hizi NSSF, PSSF and the like, kwa sababu automatically mshahara wako utakuwa unakatwa, lakini ile ni kwa ajili ni kama unapata fao la uzeeni.
ndio, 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 ndio.
Kwa hiyo it's one form of investment, just for clarification kwamba yawezekana ukahisi haufanyi investment, lakini yawezekana kwamba tayari unafanya investment kama ulikuwa haujui. So kabla tujaendelea, kwanza I hope unaweza kucheza karata, kwa sababu I would like to have a game with you alafu tuone mwisho wa siku nani mshindi.
Yeah.
Yawezekana kwamba tukapata zawadi ya kuinvest kwenye kitu. So
Nikikupiga kwa hiyo inakuwaje? Unanipa?
labda ninaweza nikainvest kwenye Superfolio. Basi, tuendelee.
Eh,
So sasa hizi investment zinafanyaje kazi?
ndio.
How does investment work?
Sasa kwanza kitu ambacho kinatakiwa kijulikane ni kwamba kwenye kuinvest, kama kijana unatakiwa uelewe, au kama mtu yoyote ambaye anataka ainvest unatakiwa uelewe malengo yako ni yapi. Kama malengo yako ni ya muda mfupi au ni ya muda mrefu.
Mrefu.
Kama basi ni ya muda mfupi, unaweza ukatumia kuinvest let's say kwenye biashara, kama una biashara yako. Na nikisema uinvest kwenye biashara yako, mtu ataniambia una invest vipi kwenye biashara yako. Kwa hiyo kama binadamu tunakuwaga tuna matumizi.
Hivi ni mimi naanza au naanza wewe?
Naanza mimi lakini sina kadi, ngoja nilambe.
Sawa. Hauna kadi. Mapema yote hii. Haya.
Okay, so kitu ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba uweze kuelewa kwanza wapi unapata mtaji wa kuwekeza, kama ni aidha kwenye malengo mafupi au una malengo marefu. Na mtaji wa kuwekeza unaanza na wewe. Ese kama wewe unafanya kazi hapa, una plani yako, una matumizi na una licha ya matumizi una kitu kingine ambacho umekishikilia ambacho ni tunakiita ni akiba. Kwa hiyo kwenye ile akiba sasa ndipo unapoweza sasa ukaelekeza kwenye kuinvest au kwenye kuwekeza kama tunavyosema.
Okay.
Sasa kama nilivyosema, kuna malengo mafupi watu ambao wanayo ambao wanaweza katumia kwenye kuinvest say kwenye biashara yao ambao inaweza kawaletea faida ndani ya muda mfupi, say kama ni biashara ya kuuza vitu, uchuuzi au biashara zingine, au sio nataka kufungua biashara ya chakula. Lakini vile vile kuna biashara, kuna nani kuwekeza kwenye majengo, real estate. Kuna kuwekeza kwenye tunaziita asset ndani ya financial market. Kuna assets ambazo za muda mfupi, kwa mfano treasury bonds na certificate of nani deposits ambazo zinaenda zikafika ndani ya miezi au ndani ya mwaka. Kwa hiyo kuna hivyo, lakini kama una malengo ya muda mrefu sana, unaweza ukawekeza katika soko la hisa kwa kutumia hizi kwa kununua hisa katika makampuni mbalimbali, au unaweza uka invest kwa vitu tunaviita treasury bonds, ambapo kama vile unakuwa unaikopa serikali.
Serikali.
Yeah.
Kwa hiyo hapo basically pia umetumalizisha na aina pia za investment, sababu umeshaongelea kuhusiana na mambo ya bonds, kuhusiana na stocks.
Yeah. Ndio.
I mean stocks ni bonds, right? Au ni vitu viwili tofauti?
No, ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo bonds haifall katika
Stocks tunaziita hisa.
Yeah.
Bonds tunaziita hati fungani kwa Kiswahili.
Kifungani. Oh, basi I used to think kwamba bonds zina fall under category ya stocks anyway, lakini umeshaongelea sawa stocks, umeongelea bonds, umeongelea real estate, zote ni vitu ambavyo mtu anaweza akainvest in.
Hati fungani. No, no, no. Ni ndio.
So tuweze kuongelea sasa as a beginner. Mfano mimi kama kijana, wengi kwanza tunaweza tukasema kwamba sina mtaji, au hata nikipata huo mtaji mdogo nakuwa nawaza sasa labda kuwezekana kwamba kwenye mawazo yangu in the long run nataka ni invest kwenye vitu vingi, lakini kwenye kitu chochote kile lazima una mwanzo, right?
Ndio.
Kwa hiyo as a beginner, wewe kama kijana aanze kuinvest kwenye nini kwa mtu ambaye ndo anaanza maisha?
Ndio.
Lakini kabla sasa tujaenda hapo, I think itakuwa rahisi zaidi kama tukisema kabla hata ya kwenda huko kwenye kuinvest, kama ni invest kwenye nini, ni vitu gani vya msingi kwanza unatakiwa umejiandaa navyo kabla ya kusema sasa niende nikainvest kwenye kitu. Afu naomba special. This is legal. I hope it is legal.
Okay, stop unayo?
Hapana.
Kwangu na kadi nina kadi moja.
Hapana. Usinimalize. Chi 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 chi, lamba mbili kadi.
Okay, twende sasa.
Na namaliza pia lakini.
Oh, basi mchezo umeisha.
Okay.
Okay, kwa hiyo kabla hujaanza kuwekeza kwenye kitu chochote, kuna saikolojia ambayo inabidi uipitie, kwa sababu kuwekeza ni kama sayansi na sayansi huwa ina taratibu zake au tunaziita principles ambazo usipozifuatisha unakuwa kama umezingua.
Imekula kwako.
Sasa saikolojia ya kwanza ni kujiandaa wewe mwenyewe kiuhalisia, kugundua kwamba wewe unataka nini. Ndo kama nilivyosema awali, kuna watu wana malengo ya muda mfupi, ikiwa wanataka pesa haraka, labda kukuza mtaji au kuendeleza kupata kipato, na kuna watu wana malengo ya muda mrefu. Kama kijana ambaye anaanza, inabidi ujiassess kutokana na kipato unachokipata, labda say, au kama ni una biashara yako umeifungua. Kama unataka kipato cha haraka, basi ni vyema kuwekeza kwenye
Vitu vyenye return za haraka.
vitu vyenye return za haraka.
Yeah.
Lakini lakini soko la hisa na nani, particularly soko la hisa lina opportunities nyingi sana ambazo wewe pia unaweza kuzitumia kwenye kuwekeza kwa haraka au kuwekeza kwa muda mfupi.
Lakini hisa ina risk kubwa zaidi, right? Kwenye upande wa investment.
Ndio, ina risk kubwa.
Lakini I could say pia kwa vijana kama sisi tunaweza kusema kwamba it's favorable kwa sababu mwisho wa siku unajua ukiwa kijana ndo hata risk unazitumia, yani unaweza uka bear risk kubwa kuliko ukishakuwa uko mbeleni maishani tayari una watoto na familia kubwa na nini, hata risk kufanya risk iwe kubwa inakuwa kidogo changamoto.
Ndio.
So turudi kwenye ile swali ya kwamba ukiwa beginner sasa uanze kuinvest kwenye nini sasa? Tufikie kijana yule ambao, kumbuka huyu ni kijana ambaye ndo ameanza maisha, aanze kuwekeza kwenye nini?
Yeah.
Ni kipi ni kirahisi zaidi kuanza kukiinvest? Sababu ukiangalia vitu kama tuseme bonds, zile mikopo ya serikali, saa nyingine inahitaji investment nzuri zaidi ili uweze kupata return ambayo unaweza ukasustain. Kwa hiyo ni kitu ambacho utaanza kidogo kidogo, lakini pia return yake ni ya muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo obviously kama ni mtu anaanza, sio kitu favorable kwa kuanza nacho, right?
Ndio.
So ni investment zipi ambazo ni rahisi kuanza nazo na kwa kijana it's much more favorable?
Okay, mi naona vijana kwanza tuna muda mrefu. Tuna muda mrefu in terms ya kufanya maamuzi ambayo yanaweza katuongoza. Sasa kuna kitu kinaitwa kutanua wigo wa kuwekeza, wa uwekezaji actually. Kwa Kiingereza tunaita diversifying your portfolio.
Yeah.
Kwa hiyo
What is a portfolio kwanza?
sasa portfolio ni kama tuseme kama ni sehemu au ni limbukizi, yani limbukizo ambalo lina contain uwekezaji wako wote.
Ah, okay, sawa.
Umeona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho yani let's say kama benki account yako, kama ni kitu kama account, lakini sasa yenyewe ni tofauti kwa sababu inaweza ikawa ina vitu vya uwekezaji tofauti tofauti.
Tofauti tofauti.
Sasa kama kijana, uwezekano wa wewe kudiversify portfolio yako ni mkubwa sana, kwa sababu kwanza umri wako bado unaruhusu, damu changa, kwa hiyo unaweza ukakomaa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kitu cha kwanza mi naona kama nilivyosema kwenye kudiversify portfolio au kutanua wigo wa uwekezaji wako, kitu cha kwanza inabidi uangalie, sababu inabidi uishi na inabidi upange kuishi mbeleni inakuwaje, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo inabidi uwekeze kwanza kwenye vitu ambavyo vinaweza vikakuletea return ya haraka. Let's say kama wewe umepanga, una kipato chako kizuri, unaweza kukitenga ukafungua biashara yako au ukaenda kufungua akaunti za kuwekeza kwenye majengo, real estate, au ukanunua hizi short term asset tunaziita treasury bonds, treasury, not sorry, treasury bills, mutual funds kama ambavyo UTT wanafanya.
Yeah. Ndio.
By the way, humo humo ndani kuna mifuko ndani ya UTT ambayo inaweza kukuwezesha wewe kukuza mtaji wako. Kwa hiyo lakini vile vile unabidi uwe sasa na pia uje kwenye soko la hisa kwamba kuna opportunity gani mle. Kwa hiyo mimi napenda sana kuambia watu wawe wananunua hisa kwa wingi, kwa sababu kwanza kununua hisa haihitaji hela nyingi.
Yeah.
By far the cheapest hisa unaweza kupata ni shilingi 200.
Kweli kweli hiyo mtu yote anaweza hata mimi mwenyewe naweza nikaanza hata leo.
Kwa hiyo unafanya hivyo, yeah, una invest pia kwenye hatifungani. Kwa hiyo kijana ni kujaribu mambo mengi ndani ya uwekezaji.
Okay. So what I got there ni kama hivyo diversifying your portfolio, manake was, yeah, tucheze nikufunge tena.
Tucheze kata.
So okay, let's go faster faster. Tuongelee kuhusiana na Superfolio ambayo ni investment platform ambayo umeanzisha.
Yeah.
Hebu tuelezee kwa haraka haraka sana Superfolio ni nini na inafanyaje kazi na nisaidiaje mimi kijana kuweza kuinvest.
Okay,
Unaweza wewe?
kwanza nianze na historia ya Superfolio. So wakati nipo chuo nilisoma kozi ya finance.
Okay.
Iliyofika mwaka wa mwisho, kuna challenge waga soko la hisa la Dar es Salaam huwa wanaifanya, inaitwa Scholar Investment Challenge, ambao watu wa vyuo, wanafunzi wa vyuo mbalimbali huwa wanashiriki ili waweze kupata kujua jinsi soko la hisa linavyofanya kazi, na pia tulikuwa tunapewa mtaji milioni 3 ambao ni mtaji wa kwenye nani tu, wa kwenye virtual platform.
Yeah, I think nishai kuiona hiyo. Okay.
Sasa mimi nilikuwa sielewi yani soko la hisa linavyofanya kazi wala sijui chochote, na watu wengi darasani pia tulikuwa tuelewe jinsi inavyofanya kazi.
Fanya kazi.
Sasa tukawa tunaangalia renki za ile challenge inavyoenda. Sasa kulikuwa kuna rafiki yangu darasani alikuwepo kwenye top 10 ya wale watu ambao walikuwa wanaweza kufanya kile kitu. Kwa hiyo mimi nikaona huyu atakuwa anaelewa zaidi. Sasa tukakubaliana kwamba tukae chini anielekeze, anifundishe. Vile vile tukawa tunazunguka darasani kuwauliza watu wengi.
Nimelamba. Ehe.
Basi na vile vile. Kwa hiyo tukawa tunazunguka darasani kuwauliza watu wengi kuhusiana na perception yao. Watu wengi pia walikuwa hawagundui.
Haelewi.
Sasa tulivyo ile shindano likaisha, yeye nahisi alikuwa kwenye top 10 bado pale pale, ila mimi alinivusha kidogo nikafika ndani ya wale watu 100 ambao nao wanaweza kaya anaelewa jinsi ya kufanya ile.
Yaliyopo yako.
Lakini sasa nikaja kugundua hata kama tumemaliza chuo kuna watu bado hawaelewi jinsi ya kuwekeza na faida zake.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka 2019 tulivyomaliza chuo, nikamwambia yule rafiki yangu kwamba kwa nini tusianzishe kitu ambacho kinaweza kuwasaidia watu wengine pia kujifunza Ila vile vile sisi kuwasaidia wao jinsi ya kuwekeza kwenye masoko.
Okay.
Akanambia ndio, ni idea nzuri. Kwa hiyo tukaanza sasa kuifanyia kazi kuanzia mwaka 2020 mwanzoni, tukaanza kufanya research pia, tukaja gundua kwamba sio tu hata vijana, lakini ni watu wengi. Actually katika research ambayo niliifanya kwenye soko la hisa kuna participation ya watu 200,000 tu, na maana hata sisi kati ya Tanzania wote, umeona.
Kati ya Watanzania wote. Wow, that's too low.
Sasa hiyo ni shida, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema kwamba na tukija vile vile kwa kati ya watu ambao ni 20 ambao wana hela, ambao namba moja kuna mtu anaitwa Anuari Rajabali, ana umiliki wa yani portfolio yake imeweza kutengeneza kiasi cha dola 16,000 ambao ni kama bilioni 368 kwenye za Kitanzania kwenye hisa.
Okay. Za Kitanzania.
Sasa nikajiuliza, hivi vitu vikawa vinanitesa, nasema kama watu kama hao wameweza kufanikiwa na tuna watu wachache namna hii, tunawezaje kujisaidia sisi wenyewe? Kwa hiyo ndo likaja swala la Superfolio.
Portfolio.
Kwa hiyo tulivyoanza tukasema ngoja tuanze kwanza chini kuelewa watu, kuwasaidia watu, kuwapa elimu na tukatengeneza kitu kilikuwa kinaitwa Ashley ambacho kilikuwa kinawapa watu elimu juu ya vitu mbalimbali vinavyohusiana na finance.
Yeah.
Ila hadi sasa hivi pia tumekuwa tunatengeneza modules tofauti, tunashare kwenye social media. Tumekuwa tunawaalika watu ambao wapo kwenye industry ya finance kwa muda mrefu ili nao waje kuzungumza vitu. Ila vile vile kikubwa pia tunafanya trainings ili kuwahimiza watu kuhusiana na hilo. Na kuna training ambayo tutafanya tarehe 5 na tarehe 6. Nitashare na details ili watu waweze kuja kama watu watashare kwenye kipindi hapo.
So kwenye Superfolio nawezaje kujifunza labda kuhusiana na investing? Is it a chat box? Is it what is it? Is it an application? Is it a website?
Sasa tulianza kwanza na chatbot ambayo ndio hiyo Ashley, lakini tukaja kugundua kwamba watu hawahitaji chatbot. Watu wapo rather wa engage kwenye blogs au kwenye social media.
Yeah.
Lakini kikubwa kingine ni kwamba watu wanataka kitu ambacho wata interact nacho. Kwa hiyo tupo sasa hivi kwenye mchakato wa kutengeneza application, ambao kwenye hiyo application ndio tutakuwa tunagawa education pamoja na tuna product ambayo inakuja ambayo itawezesha watu. Unajua kwenye kufanya uwekezaji tuna vitu viwili tunaviita fundamental analysis na analytical au financial analysis. Kwa hiyo tunataka tuwasaidie watu waelewe hivyo vitu viwili, na hapo ndo tunapotengeneza sasa product.
Yeah. So kama kijana you're very passionate kuhusiana na investing and finance. Ningependa tu kujua sasa what's your dream for the Tanzanian future, kwa sababu umekuja na platform ambayo itakuja kuwafundisha watu kuhusiana na mambo ya investing walau wakiwa vijana, kuanzia kijana kama sasa hivi, I hope. So that means kwamba in the long run obviously tunategemea kutakuwa kuna mabadiliko makubwa, kwa sababu kitu kama uwekezaji sio kitu kidogo, lakini pia kinabadilisha sana maisha ya mtu atakavyokifanya kwa usahihi zaidi. So with the knowledge ambao mnakuja kuwapa the society, where do you see us in the next 10, 20 years? Mnajionaje nyie mtakuwa mmecontribute kwa kiasi gani kikubwa katika sekta ya fedha?
Well, ni swali gumu kidogo, lakini mimi unataka unifunga?
Nataka nikufunge.
Nikafikiri tumeshaacha kucheza hivi nani ilikuwa zamu ya nani?
Hapana. Mimi ndo nimemalizia hapa.
Okay. Sasa actually mi mwenyewe ukiniuliza yani najiona wapi ndani ya labda miaka 5 inayokuja au 10 sijui,
Tatizo la vijana wengi hilo.
lakini kitu ambacho Kila siku au kila wiki kinachonihamasisha ni kwamba kuona need ya mimi kufanya jambo kuwasaidia watu wengine.
Yeah.
Na actually ndipo nitapogundua kwamba let's say leo kuna tatizo fulani na tulifanyie suluhishi hilo tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo yani mimi ninakuwa drived na upeo tu kwamba kuna tatizo fulani, lakini lengo langu kuu na lengo la watu ambao nafanya nao kazi pia ni kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye situation ambayo tuliopo sasa hivi ya watu 200,000, at least tufike hata watu milioni ambao wanaweza wakajua jinsi uwekezaji ni nini na unavyofanya kazi.
Yeah. Well, kwanza ni kushukuru sana kwa kufika hapa, lakini pia ni kushukuru sana kwa madini mengi ambayo umenipa, sio mimi tu bali hata mpenzi mtazamaji ambao anaangalia kipindi cha Money Matters siku hii ya leo.
Yeah.
Natumaini tumejifunza vitu vingi sana.
Yeah.
Mimi personally nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu mimi mwenyewe natamani sana nianze kufanya investing, lakini sio kwamba sijui what I want to be in my portfolio. Najua kabisa, ila changamoto ni mtaji pa kuanzia, hiyo ndio shida.
Yeah.
Lakini nimeshapata pointer ya wapi pa kuanzia kutokana kwenye conversation yetu.
Yeah. Yeah. Kitu cha muhimu kwanza kabla tujamaliza ni kwamba watu wengi sana, hata watu wanaotaka kuanzisha biashara wanalalamika mtaji, mtaji, nitapata wapi mtaji?
Mtaji.
Sasa kabla ya kusema kwamba nitapata wapi mtaji, jiassess wewe mwenyewe. Je, kama wewe unafanya kazi, kama nilivyosema unafanya kazi, kuna kitu kinaitwa rule of thumb, ambapo kinasema kwamba 50% ambacho unakipata ukitumia katika matumizi yako, 30% ukitenge kwa ajili ya kutafuta vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaweza pia kuingia katika matumizi, lakini 20% ya kipato chako ukitenge kwa ajili ya akiba. Sasa ile 30% na 20 ndio pale sasa ambapo unaweza kupata mtaji wako.
Yeah.
Sasa kama wewe unaingiza milioni 1, na maana kwamba 500,000 unaweza kutumia, alafu 500,000 unaweza kaiacha.
Yeah. 500,000. Yeah.
Na sasa kwenye finance tunaita kitu kinaitwa compounding. Na kina nguvu, yani kwamba jinsi yani compounding kama kulimbikiza, jinsi unavyolimbikiza hela nyingi ndivyo hivyo mwisho wa siku unaweza kupata hela ambayo unaweza kutumia let's say kama kwenye mtaji wako, umeona.
Yeah.
Na kitu kingine kikubwa ni kwamba hata kama wewe utaenda kuomba mtaji sehemu nyingine, let's say tukianzia hata kwa wanafamilia, swali itakuja kwamba wewe umejitahidi kwa kiasi gani.
Kwa kiasi gani?
Kwa hiyo unaweza kutumia ile hela uliokuwa nao kama proof, umeona. Yeah, hata unapoenda kusajili biashara, yeah, unaweza ukatumia ile hela kama proof.
Yeah. Well, asante sana kwa hiyo tip, tutaifanyia kazi jamani. Msisahau 50%, 30, 20. Lakini pia inaweza kabadilika kutokana na wewe kipato unachoingiza, kwa sababu kuna mwingine labda ana hela ya kutosha, anaweza akaamua kuinvest hata 60%.
Yeah.
Kwa hiyo it's all that possible. Asante sana John kwa kutujoin, lakini pia tu nataka pia nikueleze mpenzi mtazamaji kwamba kuna kitu tu kimoja pia cha kuangalia kabla hauja invest. Hakikisha kwamba una hela ya kutosha pia ya kujisustain, kwani investment sio kitu chepesi, kinahitaji nguvu, kinahitaji pia uvumilivu kuweza kurudisha hela ambayo umewekeza. Kwa hiyo hakikisha kwamba hauingii pia kichwa kichwa just because you want to invest, ukachukua hela zako zote pap ukaenda kuinvest kwenye stocks, alafu sasa kwa bahati mbaya stocks zenyewe sasa zisijipe. Hapo ndo utajua ujui. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba uwe makini and make calculated risk. Hakikisha kwamba chochote utakachotaka kukiwekeza umekipigia calculations, umeweza kujua kwamba kitarudi vipi, lakini pia umebaki na hela ya kuweza kuishi wakati unaendelea kusubiri kipato chako kinini kirudi. Basi nikutakie siku njema, nikushukuru kwa kuungana na mimi siku hii ya leo. Mimi ni host wako pendwa Letricia Pamba, lakini tutakutana wiki ijayo siku kama ya leo tukiongea kuhusiana na kitu kingine, tukiwa na mgeni mwingine, lakini mada obviously itakuwa inahusu hela, and because we love money. Meet me next week. Thank you.